سمع دعاء بحرمة محمد لا تقطع رجانا.
Alhamdulillah. Alhamdulillah ala hadha neema, katika neema kubwa hakuna neema kama hii. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam Busiri atuambia, waman huwa ni'matul udhma limughtanami, ni nani ambaye kwamba ataipata neema kama hii akaghanimika nayo? Ni kumswalia Mtume nao kukaa kwenye kitabu kwa Mtume. Leo tumesomewa Suratul Jumua. Suratul Jumua imesomwa kipande cha mwisho, mwanzo wake Suratul Jumua, Mwenyezi Mungu asema yusabbihu lillahi. Mwenyezi Mungu yusabbihu, tena kwa mudhari ya kuendelea, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi al-malik al-quddus. Ametaja sifa zake zote Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Habari ijayo ni kubwa sana. Yeye ni al-Malik al-Quddus al-Aziz al-Hakim, sifa zote ameziweka yeye. Nini ataka kusema nini Mungu? Habari yaja mbele huku, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan. Ataka kumtaja mtume. Mwenyezi Mungu ataka kumtaja mtume, kwanza anza na tasbih. Kwenye Suratul Israi ameanza na tasbih, subhana alladhi asra. Kuna habari gani? Biabdihi, kwa mja wake. Na hapa Mwenyezi Mungu kwa hii ni Sayyidul Ayyam, na lazima ataje Sayyidul Khalqillahi. Mwenyezi Mungu ndio siku alimuumba Adam, lakini hakusema tumswalieni Adam, tumswalieni mtume, ndiye bora. Kwa sababu gani? Adam ana mazia yake, aliambiwa malaika wote wamsujudie siku moja, wakati mmoja tu peke yake. Lakini mtume asema Mwenyezi Mungu yeye, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Hakuna taimu fulani ataswaliwa mtume, kwamba yeye Mwenyezi Mungu yuwamswalia saa zote. Ni tikrari hii yaendelea, ibada ambayo kwamba yaendelea, Mungu yuwaifanya na malaika waifanya, kisha akatuambia na sisi sallu alayhi wasallimu taslima. Lakini waliambiwa watu gani? Alladhina amanu, wale walioamini. Mtume ni mtu mkubwa sana. Mtume apenda watu wake sana. Ahalla ummatahu fi hirzi millatihi kallayfi halla malashbali fi ajami. Ahalla ummatahu, yeye awazunguka wale watu wake, waangalia namna gani. Yeye ni kama kallayfi, kama simba. Simba awe amezaa na vijana zake wako hapo kwenye tuka, atapita mtu? Ukimgusa mtu, ukikurubia tu ule simba atakurukia. Ndio mtume kwa watu wake. Azizun alayhi ma anittum, ana utungu kwa mambo ya wapatayo nyinyi. Mtume asema hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, uhai wangu ni bora kwenu nyinyi Na kufa kwangu ni mimi, nawaangalie nyinyi saa zote. Mswalieni Mtume. Hakuna kitu kikubwa kama swala ya Mtume, na hakuna mtu wa kufungamana naye kama Mtume. Ukifa kitu cha kwanza utaulizwa Mtume. Ukifufuliwa kitu cha kwanza ni Mtume. Yeye Mtume akifufuliwa atakwenda mpaka mbele za Mwenyezi Mungu asujudu. Awe yeye hana la kusema, Mungu amwambie irfa rasaka wasal tuta, inua uso wako, omba utakalo. Hatosema Ali, hatosema Fatima, hatosema Hasan, hatosema Hussein, atasema ummati, ummati, watu wangu ya Rasul, ya Rab. Kwa hivyo hiyo shafaatul udhma itatoka siku hiyo ambao mitume yote watu watawaendea mitume, mitume yote inue mikono sema la. Atoke mtume sema ana laha, ana laha, hiyo mimi ni yangu mimi, turufu ni yangu mimi hiyo. Kwa hivyo ni kumuadhimisha mtume, na hakuna siku kama hii, kama usiku kama wa leo, na kesho ndio siku yenyewe. Watu wamswalie sana mtume. Salafuna salih walikuwa baada dhuha humswalia mtume mpaka wakati wa kwenda juma. Jiulize wewe utamswalia mara ngapi? Na kesho baada al-asri lazima uwe uketi kwenye kitako wewe umswalie mtume, umwambie mtume Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima, mara 100 angalau. Sayyidina Aisha ilikuwa kubaila al-maghrib, yeye ile akhiru saa uketi akimswalia mtume tu. Na Mwenyezi Mungu una saa siku ya Juma, la yuwafiquha abdun muslim, haipati mtu saa hiyo akaomba atakalo atalipata. Kwa hivyo tuipotoleeni wa yaumul Jumaa, tuisome Suratul Kahfi, kisha tusalie sana mtume, kisha tuipate ile saa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ahuapa mtu amtakaye siku kama leo, siku kama ya kesho. Na bakti yako Bwana Faraji kumtia mtume ndani ya nyumba, bakhtak, jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu atakufungulia nyumba yako, Mwenyezi Mungu akufungulie mambo yako kwa sababu ya kumkirimu mtume. Mtume hakubaliwi kukirimiwa, mtume hakubaliwi kukirimiwa. Mkirimu mtume na yeye atakupa. Wa bihadha wasalamu alaikum wal afu minkum.